Zifuatazo ni mbinu nane zitakazokuwezesha kupata pesa. Mbinu ya kwanza tunasema kwamba kuwa na malengo. Mbinu ya kwanza tunasema kwamba kuwa na malengo. Pasipo malengo huwezi kuwa na mtazamo wa kupata pesa kupitia vyanzo mbalimbali. Kuwa na malengo. Kuwa na nia ya dhati ya kupata pesa. Kuwa na nia ya dhati ya kuanzisha biashara ya kukuwezesha kupata pesa. Macho kazi yake ni kuona. Masikio kazi yake ni kusikia. Kisu kazi yake ni kukata. Hivyo hivyo hata katika kutafuta pesa lazima uwe na malengo. Je, una malengo ya kuwa milionea au una malengo ya kuwa bilionea? Ni lazima uwe na malengo. Mike Tyson alisema kwamba "Everyone has a plan till they get punched in the mouth." Mike Tyson aliwahi kusema kwamba "Everyone has a plan till they get punched in the mouth." Kwa hiyo kumbuka kuwa na malengo katika kutafuta pesa. Kuwa na malengo ni msingi wa kukufanya uweke mikakati mbalimbali ya kutafuta pesa. Warren Buffett alisema kwamba "Someone is sitting in the shade today because someone planted a tree a long time ago." Warren Buffett aliwahi kusema kwamba "Someone is sitting in the shade today because someone planted a tree a long time ago." Kwa hiyo wewe kila kitu ambacho unakifanya lazima uwe na malengo. Kuwa na malengo katika kutafuta pesa. Hivyo kuwa na malengo katika kupata pesa. Kuwa na malengo katika kutafuta pesa. Mbinu ya pili ambayo inatuwezesha kuweza kupata pesa ni kwamba mtangulize Mungu. Mbinu ya pili ambayo inatuwezesha kupata pesa ni kwamba mtangulize Mungu. Katika kutafuta pesa, mtangulize Mungu pia. Mungu anatusaidia kwa kututia moyo, kutumia akili zetu. Mungu anatusii kutumia fursa mbalimbali na kujifunza. Tennyson alisema kwamba mambo mengi huletwa kwa maombi kuliko vile ulimwengu huu unavyodhani. Tennyson alisema kwamba mambo mengi huletwa kwa maombi kuliko vile ulimwengu huu unavyodhani. Mwabudu, msifu, mtolee sadaka muumba wako, bila yeye huwezi lolote, kwani yeye ndiyo kila kitu. Pasipo Mungu huwezi kufanikiwa. Mwabudu, msifu, mtolee sadaka muumba wako, bila yeye huwezi lolote, kwani yeye ndiyo kila kitu. Pasipo Mungu huwezi kufanikiwa. Muamini Mungu, yeye ndiyo kila kitu. Kilichokufikisha hapo sio akili zako au juhudi zako peke yake, bali na Mungu pia. Mwamini Mungu, yeye ndiyo kila kitu. Kilichokufikisha hapo sio akili zako au juhudi zako peke yake, bali Mungu pia. Saidia maskini, saidia wajane, saidia wagonjwa, jenga nyumba za ibada. Mungu anajali kila eneo la maisha yetu, na Mungu anataka tumuombe msaada. Saidia maskini, saidia wajane, saidia wagonjwa, jenga nyumba za ibada. Mungu anajali kila eneo la maisha yetu, na Mungu anataka tumuombe msaada. Tukumbuke kumtegemea Mungu katika njia mbalimbali tunazotumia katika kutafuta pesa. Mtangulize Mungu katika kutafuta pesa na utafanikiwa. Mbinu ya tatu ambayo inatuwezesha kupata pesa ni kwamba fanya vitu kitofauti. Mbinu ya tatu ambayo inatuwezesha kupata pesa ni kwamba fanya vitu kitofauti. Fanya vitu tofauti nawe upate pesa. Fanya vitu vigeni ambavyo vitakuwa na tofauti katika biashara yako. Gundua mfumo tofauti wa kukupatia pesa. Jitahidi ujasiriamali wako uwe na mwonekano tofauti. Jitahidi ujasiriamali wako uwe na mwonekano tofauti. Jitahidi biashara yako iwe na mwonekano tofauti. Kwa kuwa tofauti utaweza kutengeneza pesa nyingi na kufanikiwa. Kwa kuwa tofauti utaweza kutengeneza pesa nyingi na kufanikiwa. Mbinu ya tano ambayo inatuwezesha kuweza kupata pesa ni kwamba acha uoga. Ili uweze kupata pesa unatakiwa usiwe muoga wa kujaribu biashara unayofikiria kufanya. Ili uweze kupata pesa unatakiwa usiwe muoga wa kujaribu biashara unayofikiria kufanya, na usiogope kukosolewa. Unapokosolewa ndio unajifunza na kuimarika zaidi. Usiogope kuchukua mkopo, kwani mkopo ni barabara ya kukuanzishia mkondo wa pesa. Usiogope kuchukua mkopo, kwani mkopo ni barabara ya kukuanzishia mkondo wa pesa. Acha uoga, hakuna kitakachokuzuru.
Pambana kutafuta na kupata pesa nyingi. Virgil alisema, "Fortune sides with him who dares." Virgil alisema kwamba "Fortune sides with him who dares", kwamba bahati siku zote huwa inazunguka kwa wale ambao wanaitafuta. Acha uoga na weka juhudi katika fursa unazozipata. Mbinu ya tano ambayo inakuwezesha kupata pesa ni kwamba kuwa na mtazamo chanya. Mawazo ndiyo sababu ya kufanikiwa. Mawazo ndiyo sababu ya kufanikiwa. Usikubali mawazo yako yaingiliwe na mtu. Usikubali kuvunjika moyo katika safari yako ya kupata pesa. Kuwa na mawazo chanya, usikubali kuweka mawazo hasi. Kuwa na mawazo chanya, usikubali kuweka mawazo hasi. Mawazo chanya ni msingi katika maisha yetu. Tunavyowaza ndivyo maisha yetu. Watu wanaotuzunguka, vitu tunavyomiliki, mazingira tulionayo, hayo yote tuyaangalie kwa makini, kwani yana mchango mkubwa katika mawazo yetu. Tunavyowaza ndivyo maisha yetu. Watu wanaotuzunguka, vitu tunavyomiliki, mazingira tulionayo, hayo yote tuyaangalie kwa makini, kwani yana mchango mkubwa katika mawazo yetu. Tuwaze chanya katika kupata pesa. Tuwaze chanya katika kutafuta fursa mbalimbali. Tuwaze chanya katika kutengeneza chaneli mbalimbali katika kutafuta pesa. Tusiishie kusema fulani ana mafanikio, bali tuanze kuwaza chanya na sisi kufikia mafanikio hayo. Tuwaze chanya. Mbinu ya sita ambayo inatuwezesha kuweza kupata pesa ni kwamba anza kufanyia kazi wazo lako, usisubiri mtu. Mbinu ya sita ambayo inatuwezesha kupata pesa ni kwamba anza kufanyia kazi wazo lako, usisubiri mtu. Kuwa na uthubutu katika fursa mbalimbali ambazo unazifikiria. Ukiwa hauna uthubutu, ni wazi fursa zako zitabaki kuwa katika mawazo peke yake. Vijana wengi wa siku hizi tuna changamoto ya kutokuwa na uthubutu katika mawazo mbalimbali mazuri ambayo tunayo. Anza mwenyewe kufanyia kazi wazo lako na usisubiri mtu yoyote atakayekusaidia. Simama mwenyewe na utafanikiwa katika fursa mbalimbali za kupata pesa. Simama mwenyewe na utafanikiwa katika fursa mbalimbali za kupata pesa. Kumbuka, wewe ndiyo unataka mafanikio ya pesa na sio mtu mwingine. Kumbuka, wewe ndiyo unataka mafanikio ya pesa na sio mtu mwingine. William Arthur alisema, "Before you speak, listen. Before you write, think. Before you spend any. Before you invest, investigate. Before you criticize, wait. Before you pray, forgive. Before you quit, try. Before you retire, save. Before you die, give." Kwa hiyo kuwa na uthubutu na anza mara moja kufanyia kazi wazo lako la biashara. Anza kazi kufanyia kazi wazo lako la ujasiriamali na utafanikiwa. Kuwa na uthubutu na anza mara moja kufanyia kazi wazo lako la biashara, wazo lako la ujasiriamali na utafanikiwa. Mbinu ya saba ambayo inatuwezesha kupata pesa ni kwamba dili na watu wenye kipato kidogo na kati katika biashara zako. Mbinu ya saba ambayo inatuwezesha kupata pesa ni kwamba dili na watu wenye kipato kidogo na kati katika biashara zako. Dili na watu wenye kipato kidogo katika bidhaa zako na itakusaidia kuweza kuuza bidhaa zako. Matajiri wengi duniani hulenga mahitaji ya watu wa hali ya chini ambao ndio wengi hapa duniani. Matajiri wengi duniani hulenga mahitaji ya watu wa hali ya chini ambao ndio wengi hapa duniani. Baadhi ya mahitaji ya watu wa hali ya chini ni pamoja na vyakula, vinywaji, vifaa vya ujenzi pamoja na vifaa vya umeme. Mbinu hii ni shabaha kubwa ya kuweza kufanikiwa katika kupata pesa. Mbinu ya nane ambayo inatuwezesha kupata pesa ni kwamba kuwa mwaminifu. Mbinu ya nane ambayo inatuwezesha kupata pesa ni kwamba kuwa mwaminifu. Uaminifu ni muhimu sana kwa yule anayetaka kupata pesa nyingi katika fursa mbalimbali. Uaminifu ni muhimu sana kwa yule anayetaka kupata pesa nyingi katika fursa mbalimbali. Na kuna mifano ya matajiri ambao walikuwa waaminifu mara baada ya kudhaminiwa na kampuni mbalimbali, na kupitia uaminifu huo au uaminifu waliouonyesha waliweza kumudu kuwa na pesa za kutosha na kuanzisha biashara vyema na kuwa matajiri. Kuwa mwaminifu itakusaidia kufikia malengo ya kupata pesa nyingi. Kwa hiyo Jitahidi sana kuziishi mbinu hizi nane ambazo za kuwezesha kupata pesa. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, like, share na kukomenti. Na kushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja tokea mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Naomba subscribe, like, share, komenti na vile vile sambaza video hii kwa watu mbalimbali ambao unawajua ambao wanapenda mambo ya elimu kama haya. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.